Mkwaze, weka mgeni Kenya, unatoka Kenya, uko na heartbreak zako, umeheartbreakiwa na wasee 99 kama mimi, ukuje hapa sasa upatane na video ya huyu msichana akidansi na huyu, na wewe uanze kujiambia hey, pale ndio nitaenda niangukie mzungu. One, huyo si mzungu. Number two, hiyo ni kucheza na kifo. Ushawahi chemsha maji alafu ukaingia ndani ukajaribu kujifunika mwenyewe, hiyo ndiyo anafanya. Number two, mnaweza sema ni wivu, yeye ako free na mwarabu wake, hatukatai, lakini let me tell you, kwa familia yote hakukosangi mtu roho mbaya, na akipatikana mtu roho mbaya, kumbuka kiasi moja inafanyanga viazi gunia moja zote zinafanya nini? Zinaoza. Utajijibu mwenyewe. Another thing, ukimwona yeye anafanya hivi ako na option B. Number one, is either ni kemboi. Akitizwa hiyo kitu anaweza akapeana kiumane mbele mbele. Number two, anaweza kuwa ni mtu wa contract, lakini kukiendaenda hivyo atapeana. Akipeana kukiumana atakemboi. Kama ni mimba atatoka asalie nje. Ni wangapi waliotoka na mamimba ndani wako nje huku na mami na watoto? Ni wangapi? Unajua nyinyi mnasemanga hey, kemboi wamezaa, hey, kemboi wamezaa. Kuna siri hamujui. Kuna siri hamujui. Hata watu wa contract hupeana chini ya maji. Ingia kwa magrupu utajua. Hata watu wa contract hupeana chini ya maji. Kikiwaramba wanatoroka. Jina kemboi limepepa watu wengi. Kuna walio kemboi juu ya tamaa ya pesa, kuna aliyepeana kakitu akaona atajulikana akaruka ukuta, kuna aliye kemboi juu ya mimba. Nilikuwa na mmoja Mkisii, alikuwa amepeana na amepata mimba, na walikuwa wamemdanganya ati akizaa watamkatia tiketi na wanangoja. Walikuwa wanamwambia mimba ikifika miezi 7 ndio watamkatia tiketi. Nikamwambia mimba ya miezi 7 mtu huwezi panda ndege masaa marefu. So kaa ukijua ni ndege gani wanataka kukupandisha. By the way, hata sijui aliendanga wapi. Sijui aliendanga wapi. Alikuwa na mimba. Sijui aliendanga wapi. Nilimuuliza ulirepiwa, akaniambia alipeana. Yaani alitoa suruali, yaani akapeana. So wakati unamwona huyu ana dansi dansi hapo, akona plan A and plan B. Na wewe usikuje na ati break zako ati juu umepata mzungu. Unajua ukitoka Kenya before kuja kutofautisha Pakistani ni nani, Mwarabu ni mugani, Muhindi ni mugani, mzungu ni mugani, bado uko na ujinga, mtu mweupe ni mzungu. Utakufa. Sikufichi. Mimi nasumbuana tu na nyege zangu hapa.